أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupo tena katika darsa letu la fiqhi ndani ya kitabu cha Bulughul Maram, na tuko katika babul iddati, mlango unaozungumzia hukumu ya eda. Kama tulivyosoma katika wiki iliyopita, eda ni jambo lililothibiti kupitia Qur'ani, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna, al-aya. Lakini vile vile eda imethibiti katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuamrisha Bibi Fatima binti Qaisi an ta'tadda fi baiti Sharikin, kwamba akaeda katika nyumba ya Bwana Sharik. Lakini ziko hadithi nyingi pia zinazoelezea suala zima la eda. Lakini hata wana wazuoni wamekubaliana kwa ujumla wao juu ya uwajibu wa mwanamke kukaa eda, iwe eda ya kuachwa au eda ya kufiwa, istinadan ila nususil kitabi was sunna. Maneno yao hayo wanawazuoni wakiyategemeza katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama wanadarsa, tuelewe kwamba somo tunalolisoma ni katika masomo muhimu sana ambayo yanapaswa yafahamikwe ndani ya majumba yetu, kutoka kwa wanaoacha na kwenda kwa wanaoachwa. Lazima anayeachwa ajue utaratibu wa kuacha, sio tu mtu anaacha anavyotaka yeye. Na lau ingelikuwa mtu anaacha anavyotaka yeye, Bwana Mtume asingelimuamrisha Umar ibn al-Khattabi akamwambie kijana wake Abdallah ibn Umar kumrejea mkewe, kwa kuwa alimuacha katika utaratibu ambao sheria hauridhiki nao kumuacha mke. Alimuacha mke imma katika wakati akiwa katika dharura, au alimuacha mke baada ya kuwa mke huyo ameshakutana naye katika tahara hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuamrisha Omar, akamuamrishe mwanawe Abdallah amrejee mkewe, na atakapomrejea baadaye sasa amgoje aingie katika tahara, na hiyo tahara asije akamgusa, alafu ikiwa atataka ndiyo amuache mkewe wakati akiwa katika tahara, tena kabla ya kukutana naye katika maisha ya mke na mume. Kwa hivyo waachaji wanatakiwa wasome, wajue namna gani wake wanaachwa. Lakini hata waachwaji na wao wanatakiwa wasome, Wajue wakati muafaka wa kuachwa na eda zao zinaanza wakati gani na zinamaliza wakati gani. Masuala ambayo majumbani mengi yamekuwa hayafahamikwi. Kauli ya Mwenyezi Mungu akituongoza katika suala zima la kuacha, anatuongoza katika Suratu Talaqi. Anazungumza na Mtume kwa kumkhutubu, ya ayuhan nabiyu idha talaqtumun nisaa, ewe mtukufu wa darja. Au tafsiri wanawazuoni wengine wanasema ya ummatan nabii, ewe enyi wafuasi wa Mtume, idha talaqtumun nisaa, munapotaka kuacha wake. Idha talaqtumun nisaa, munapotaka kuacha wake, fatalliquhunna, waacheni hao wanawake, liiddatihinna, kwa kuzingatia utaratibu wa eda zao, namna gani watazianza eda zao na namna gani watazikamilisha eda zao. Lakini tulisoma katika wiki iliyopita kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka suala zima la mwanamke akiachwa akaeda au mwanamke akifiwa akaeda. Tulisoma faida nyingi, lakini miongoni mwa hizo kwa mwanamke aliyeachwa talaka moja au aliyeachwa talaka mbili, Allah anasema la tadiri, nyinyi au wewe muachaji hujui, laalla Allaha, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhdithu ba'da dhalika amra, baada hayo maachano, kwa kuwa yule mke hakutolewa ndani ya nyumba aliyoachwa, na kwa kuwa yule mke akiwa yu katika taraka rejea, anabidi apate huduma, chakula na mahitaji ndani ya nyumba. Inawezekana mume moyo ukamrudi, moja, namuhudumia mtu lakini sifaidiki na chochote, kwa nini nisimrejee? Na wakati mwingine hizi twahara tatu ni kipindi kirefu kinachoweza kumfanya mume asira alizokuwa nazo zikaondoka na maisha ya ndoa yakaendelea. Na kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anapenda sana ndoa kuliko kuachana na mwanamume kuwa na tabia ya kuonjaonja. Hili ndiyo somo letu la eda. Kwa hivyo tuliendelea tukasimama katika hadithi inayotokana na Bibi Fatima binti Qaisi. Bibi Fatima binti Qaisi radhiyallahu anha qalat, huyu mama amesema, qultu, nilisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah. Mama huyu kusema nilisema ya Rasulallah, kutuonyesha kwamba Bwana Mtume alikuwa anapata nafasi ya kuulizwa masala na maswahaba zake wa kike, lakini si tu kuulizwa masahaba, bali aliwawekea darasa la kina mama ili kuwasomesha na wao kupata nafasi ya kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo hata sisi waume tuna wajibu wa kuwasomesha ahali zetu masomo ya dini, na itakapokuwa wenyewe tumekuwa wazito wa kuwasomesha, basi tuwatafute walimu tunaowaona wana heshima na nidhamu, ili tuwapeleke mabinti zetu wakaijue dini yao, wakajue majukumu yao ndani ya ndoa. Wakati mwingine wanaolewa wanawake.
Hawajui haki zao, hawajui majukumu yao ndani ya ndoa, bali wanakwenda ndani ya ndoa katika ile maana kama ni utamaduni. Hapa Zanzibar ukifika miaka 25 30 unaoa au mtoto wa kike anaolewa. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuwasomesha ahali zetu, na mwanamke akisoma akaijua dini yake, una wepesi sana wa kumuongoza huyo mwanamke. Pamoja na kwamba yale mambo ya kijana kike hayawezi kumuepuka mwanamke, liannahunna khuliqna mina dhilai, kwa sababu ya kuwa wameumbwa kutokana na ubavu. Lakini pamoja na hivyo bado utapata wepesi katika kuishi na mwanamke aliye na dini, mwanamke anayezijua taratibu za dini yake katika ndoa. Kwa hivyo Mama Fatima binti Qais radhiyallahu anha qalat, amesema qultu, nilisema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna zauji, hakika ya mume wangu, talaqani, tayari amekwisha niacha. Talaqani, ameniacha, thalathan, ameniacha talaka tatu. Wa akhafu, na naogopea huyu mwanamume huyu, kwa kuwa tutaishi ndani ya nyumba moja, an yaktahima alayya, kuja kunivamia mimi. Kashaniacha talaka tatu. Lau ingelikuwa talaka mbili nisingelikuwa na wasiwasi. Unataka kwenda mjini? Naam, basi nirejee mie ningali haki yako. Lakini ameniacha talaka tatu, na kwa kuwa ndani ya nyumba tuko mimi na yeye, naogopea an yaktahima alayya, anaweza akaja akanivamia. Fa amaraha, kwa hivyo Mtume akamuamrisha bibi, fatahawalat, akaondoka katika nyumba iliyokuwa ya mumewe, kwa sababu mke alikuwa ameachwa talaka tatu. Na tumesoma mke aliyeachwa talaka tatu, baadhi ya wanawazuoni wanasema mke huyu wajibu uliopo kwa aliye mumewe, aliyekuwa mumewe, kumpatia makazi na hana wajibu wa kumpatia nafaka. Wengine ndio wamesema apate makazi na apate nafaka, kwa sababu hakuna wa kumletea huduma wakati yuko pale. Kwa dharura hii Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia basi itabidi uondoke. Anasema fantaqaltu min albaiti alladhi, nikaondoka kutoka katika ile nyumba ambayo nilikuwamo kwa muda wote, nikarejea tuseme kwetu, nikarejea nyumbani. Na hii ndiyo hukumu ya mwanamke ambaye ataogopea ndani ya hiyo nyumba anaweza akavamiwa na mumewe, ikiwa talaka alizokwisha kuachwa haziruhusu tena huyo mume kumrejea huyo mke. Sawa. Hapa anatutaka kutufahamisha nini? Kuna ile aya la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakharujna, musiwatoe na wala wasitoke. Lakini alikwenda kwa Bwana Mtume kwa dharura hiyo, eh? Tumefahamiana vizuri. Rawahu Muslim. Hadithi yetu ya pili, wa an Amr ibn al-As radhiyallahu anhu qala qala rasulu radhiyallahu anhu qala, anasema Amr ibn al-As, la tulbisu alaina, jamani msituchanganye. Anawambia masahaba wenzake au baadhi ya masahaba, la tulbisu alaina, Msituchanganyie sheria juu letu, mukatutoa katika sunna aliyotuacha nayo mtume wetu. Sunna ya mtume wetu inasemaje? Amri anasema sunnatu nabiyina, sunna na maelekezo ya mtume wetu, iddatu ummil waladi, eda ya mwanamke mtumwa aliyezalishwa na bwana wake, ndio anaitwa ummul waladi. Ummul waladi ni mwanamke mtumwa aliyezalishwa na bwana wake, ndio anaitwa ummul waladi. Sasa ikitokea huyo bwana wake aliyomzalisha amekufa, eda yake huyu mwanamke anayeitwa ummul waladi ikoje? Tumefahamiana? Ummul waladi siyo mke, ummul waladi ni mtumwa, lakini mtumwa anakuwa halali kwa yule bwana wake kufanya naye muamala wa mke na mume, sawa? Illa ala azwajihim au ma malakati aimanuhum fa innahum ghairu malumin. Wameruhusiwa wanaume kwa wake zao taimu zozote na wakati wowote, ili mradi hao wake wawe na afya njema, wawe wamekula, wawe wako katika tahara. Wanaruhusiwa waume kufanya maingiliano na wake zao, illa ala azwajihim au ma malakati aimanuhum, au wale watumwa ambao imemiliki mikono yao ya kuume, fa innahum, waume hapo, ghairu malumin, hawana lawama watakapokuwa wanataka tendo la ndoa. Ghairu malumin. Faman ibtagha waraa dhalika fa innahum, nimekosea mie aya basi. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, atakayetaka kukidhi shahwa si kwa mkewe, atakayetaka kukidhi shahwa si kwa mtumwa wake, faulaika, watu hao, humul adun, hao ndio waliopindukia mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika suala zima la kukidhi shahwa. Sasa ndiyo Amru ibn al-As anasema la tulbisu alaina, wezangu msitudanganishie hukumu. Ilbasu kuchanganya, Kama kwamba msituchanganye katika lipi? Sunnatu nabiyina, sunna na maelekezo ya mtume wetu. Iddatu ummil waladi, eda ya mama mtoto, eda ya mtumwa aliyezalishwa na bwana wake, ikiwa atakufa bwana wake, kwa sababu mwanamke huyo anakuwa muungwana akifa bwana wake, Idha tuwfiya anha sayyiduha, akifiwa na bwana wake. Amri anasema sunna ya bwana mtume arbaatu ashhurin wa ashrun, na yeye anakaa miezi 4 na siku 10 kama anavyokaa mwanamke muungwana. Tumefahamiana eh? Kama anavyokaa mwanamke muungwana, na yeye eda yake itakuwa miezi 4 na siku 10. Yamekuja katika kuthibitisha maelezo haya, walladhina yutawaffauna minkum wayadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Tumefahamiana. Ila maelezo haya yatakuja kuwa na ikhtilafu baina ya wana wazuoni, kwa sababu ummul waladi wakati anafanya maingiliano na aliyekuwa bwana wake hajawa muungwana, bado angali mtumwa, Na kwa kuwa angali mtumwa, hukumu za mtumwa ni nusu ya hukumu za muungwana. Itakuwaje akae miezi 4 na siku 10 kama kwamba na yeye ni muungwana? Tumefahamiana hapo? Uungwana wake anaupata baada ya kufa yule bwana wake, yeye ndiyo anakuwa muungwana. Hadithi yetu ya tatu, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, Mama Aisha anasema, innama, hakika si vingine, al-aqra'u, hizi alizosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, thalathatu quru'in, si anasema hivyo Allah, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'i, watasubiria qurui tatu. Sasa Mama Aisha yeye anasema innamal aqra'u, hizi qurui zilizotajwa ndani ya Qur'ani, al-athhar, ni tahara. Kwa hivyo mwanamke eda yake akiwa mambo yake yanakwenda sawa ni tahara tatu, ni tahara tatu. Lakini ili iwe eda yake tahara tatu, ile tahara anayoachiwa asikutane na mwenye nyumba, ile tahara anayoachiwa, kwa sababu sunna kumwacha mwanamke akiwa yuko katika tahara, na hiyo tahara yenyewe asikutane na mumewe, ndiyo sunna. Lakini kama mtu ameshakutana na mkewe katika ile tahara, ikatokea sokomoko ya kupelekea mume aghadhibike kutaka kutoa talaka, ni haramu kumwacha mke katika tahara ambayo tayari yeye mume ameshakwenda kuvuna mazao katika tahara ile. Asubirie ile tahara imalize, ije hedhi, ije tahara nyingine. Kama sasa anataka kumuacha, atamuacha katika tahara hiyo wakati hajakutana naye. Ndiyo maelekezo ya sunna, ndiyo maelekezo ya Qur'ani. Kwa hivyo sio tu mtu akikerwa anakurupuka na kutoa talaka. Tunafahamiana Waislamu wenzangu, eh? Sisi ndiyo waume. Alafu kukurupuka kutoa talaka, wakati mwingine unaweza ukamaliza idadi ya talaka, wakati mke ungali unafanya nini? Unamuhitaji. Talaka sio adhabu. Talaka sio adhabu kwamba mwanamke akikosea aadhibiwe kwa talaka. Hapana. Mwanamke akikosea adhabu yake ni kumuelekeza, kumpa nasaha. Adhabu yake ya pili ni kumuhama katika malala, sawa, kulala, eh? Adhabu yake ya tatu kama hajawaidhika, tumeelekezwa katika surati Nisai. Adhabu yake ya nne kama hajawaidhika, fab'ath hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Hizi ndio adhabu alizozipanga Mwenyezi Mungu kwa mwanamke ambaye tunamuona ni nushuza. Baada ya adhabu hizi zikiwa hazikuleta mafanikio, inakuja hukumu. Hukumu ndiyo talaka. Sisi tumezichukulia talaka kuwa ni adhabu. Kakukosea mashelisheli yamefuawa, nishakuacha. Dagaa kaliacha limeoza bila ya kulichambua, umekasirika. Ndio nini manake? Zogo pale nini? Nitakuacha mie, karatasi hapa kama mwanamume kweli. Basi nishakuacha. Unahisi kama unamwadhibu. Wakiondoka wale wadudu, ukiangalia mzigo unasema subhanallah, huu mzigo ndio ushanitoka, nimekurejea. Mara mwingine atakwambia alishika kisu cha kupalia samaki akanihatarishia usalama wangu, eti akanambia kama sikumuacha atanichinja na kisu cha kupalia samaki. Nataka nikwambie, Wewe mwanamume, hakuna kutishiwa usalama na mke. Usije ukatafuta sababu ambazo hazikubaliki mahakamani, eti mke wangu alinitishia, kwa hivyo mimi nilitoa talaka bila ya kukusudia kwa sababu alinitishia usalama wangu. Haikubaliki ndugu yangu. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo inshallah tufahamiane. Mtu anaacha mke baada ya kupita taratibu hizo alizozipanga Mwenyezi Mungu. Ukifikia kuacha mke, maana yake umeshafuatilia. Na wanasema wanawazuoni, umuache mke kabla ya kumuacha, uwe unauuliza moyo wako, hivi mke huyu kwa anayonifanyia, nikimuacha nafsi yangu itatosheka kuto kumuhitaji? Sio unamwacha asubuhi, jioni unazungukia garagara, yuko anapita nani? Ushafahamu eh? Maharibiko anapita nani? Mboni imetoka nimeacha fulani anapita sana pale na Vespa. Unaacha kiroho papo. Kwanza hata huyo mwanamke atakucheka, dume gani we? Unaenda kubembeleza we, kuacha ulikasirika wewe, umeacha. Alafu mwanamke nisamee sana, atakuja kufanya mabovu kuliko yale. Akuombe wewe radhi. Ushafahamu eh? Hata kama ukikosea usende kumuomba wewe radhi. Mtume rafiki yako aende kwa yule bibi, kwani jamani mmeachana, haiwezekani hata kupatanisha na nini? Labda rafiki yako atasema hivyo eh? Basi kama unaona rafiki yangu mimi naweza kwenda kuzungumza naye, lakini nikija naye unaweza kumuomba radhi. Kumbe ile umeifanya wewe ule ujanja, lakini usiende wewe moja kwa moja, utakuwa zebwa. Umefahamu eh? Hata kupumbaza tu ukaombe wewe radhi na alikukosa wewe. Tayib. Kwa hivyo tunazungumza maneno haya. Anasemaje? Anasema innamal al-aqra'u, hakika si vingine hizi qurui zilizokuja katika Qur'ani, alichokikusudia Allah al-atharu ni tahara eh? Walio wengi akina mama majumbani wanachukulia talaka wa eda wao ni miezi mitatu. Eda sio miezi mitatu, eda ni tahara tatu. Inawezekana tahara tatu zikawa mwezi mmoja na siku kama 10 tu, ikawa kashamaliza tahara zote. Kwa inakuwaje? Kwa mfano, kaachwa mtu katika tahara, lakini kaachwa asubuhi, ikifika jioni ikawa kaingia katika hedhi, na ile tahara aliyoachiwa hakuguswa na mumewe, itakuwa tahara moja imemaliza. Kakaa siku hii, ushafahamu eh? Kaingia katika hedhi. Akiingia katika tahara na katika hedhi labda anakaa siku tatu, sio? Anakaa siku tatu katika mwezi, anaingia tena siku katika tahara, sio? Akiingia katika tahara, hapa ndio anakaa hizo tahara zake kama siku 27 na kadhalika. Umefahamu? Baada ya siku 27 anaingia tena katika hedhi. Ndani ya hedhi anakaa siku ngapi? Tatu. Ushafahamu? Tatu na zile tatu na ile siku moja na siku 30, utaona kama siku 37 kitu kama hicho. Mara anaingia tena katika tahara. Akiingia tu katika tahara ya tatu, eda kashamaliza. Kwa hivyo usije ukakaa wewe umevimba bichwa ukasema mke wangu ndo kwanza mwezi wa kwanza huu. Anaweza akamaliza eda mke hata miezi miwili isifike. Na unaweza ukamchelewesha mwanamke kumaliza eda ikavuka miezi mitatu, ye mwenyewe akadhani eda akashamaliza, lakini eda ikawa hajamaliza. Tumefahamiana? Talliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Sawa? Alafu wa ahsul idda wattaqullah, muogopeni sana Mwenyezi Mungu. We hata katika suala la kuacha, Mungu anaifunga aya kwa kusema wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Eda hiyo na talaka hiyo, anasema hivyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mama Aisha anatuambia hizi qurui ni tahara, Lakini pia yatakuja maelezo ya wanawazuoni, kuna ikhtilafu, kuna wengine wanasema iqurui ni hedhi. Tumefahamiana. Akhrajahu Malik fi qissatin, hii hadithi ameitoa Imam Malik katika kisa fulani, bisanadin sahihin, kwa sanadi iliyo sahihi. Hadithi yetu nyingine, wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal talaqul amati. Abdallah ibn Umar anasema, yule tuliyomsoma mwanzo Amr ibn Abdallah ibn Amri, huyu Ibn Umar, Abdallah ibn Umar qala, anasema talaqul amati, talaka ya mwanamke ambaye ni mjakazi, mtumwa huyu aliolewa na mume, sasa anataka kuachwa, talaka zake ni ngapi? Tatliqatani, talaka zake yeye ni mbili. Baada ya talaka hizo hakuna haki ya kurejelewa. Tofauti na mwanamke muungwana, anaachwa talaka mbili, lakini anaweza akarejelewa. Umefahamu tofauti ya mwanamke muungwana na mtumwa? Mtumwa ukimwacha talaka moja unayo haki ya kumrejea, ukimwacha ya pili huna haki tena ya kumrejea wala ya kumuoa tena mpaka aolewe kwingine. Lakini muungwana unaweza ukamwacha ya kwanza, ukamwacha ya pili na ukamwacha ya tatu, tena huna nafasi ya kumrejea. Tumefahamiana? Kwa hivyo ndio anatuambia Ibn Umar, talaqul amati tatliqatani. Somo letu liko hapo, wa iddatuha, na eda ya mwanamke mtumwa, haidhatani, ni hedhi mbili, tofauti na eda ya mwanamke muungwana. Sasa hapa Abdallah ibn Umar ametumia nini? Haidhatani. Katika tafsiri ya ile qurui ni nini? Hedhi. Tumefahamiana? Tayib. Rawahu Daraqutni wa akhrajahu marfu'an, ameitoa hadithi hii hali ya kuwa ni marfuu kutoka kwa Ibn Umar mpaka kufika kwa Mtume, lakini wadhaafahu, akasema hadithi ni dhaifu. Wa akhrajahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa Ibn Maja min hadithi Aisha wa sahahahu al-Hakim, lakini katika riwaya hii ya mama Aisha ameisahihisha Imam Hakim. Wa khalafuhu, lakini wanawazuoni wengine wakenda kinyume na Imam Hakim katika kusema hadithi hii ni sahihi. Fattafaqu, wao wakakubaliana ala dhaafihi, kwamba hii hadithi ni dhaifu. Sasa tunarudi katika hadithi ya Ummul Waladi ambayo ni hadithi ya pili ambayo leo katika darsa letu. Katika sherhe anasema Ummul Waladi almusharu ilaiha, Ummul Waladi aliyeashiriwa juu lake bil hadithi raqam, kwa ile hadithi namba 968, hiyal amatu llati, ni mwanamke ambaye hamalati min sayyidiha, aliyebeba uzito kutoka kwa bwana wake, fawaladati, akazaa mjakazi huyo, mafihi suratu insani, kiumbe ambacho kina sura ya binadamu, walau khafiyatan, japo sura yenyewe imejificha ficha. Akizaa tu na bwana wake, huyo mjakazi anaitwa mama mtoto. Fahiya min haithu lkhidmati walistimtai kalama, kwa upande wa kumtuma na kufanya naye taladhudhi, ummul waladi anakuwa kama mjakazi. Wa min haithu naqli lmilki biha kalhurrati, na kwa upande wa kunakilisha kuinakili ile milki kwake kuwa kama huru, fayajuzu watuuha. Wa min haithu naqli lmilki biha, Na kwa upande wa kuinakili milki kwa mwanamke huyu, kalhurra, anakuwa kama muungwana. Kwa hivyo fayajuzu watuuha, inajuzu kumuingilia, wa khidmatuha, inajuzu kumtuma, wa taajiruha, inajuzu kumkodisha, lakini wala yajuzu bai'uha, haijuzu kumuuza, wala hibatuha, wala kumtoa bure, wala wakfuha, wala kumweka wakfu, wa nahau dhalika mimma yanqulu lmilka, katika mambo ambayo yatahamisha umiliki, au yusabibu naqla lmilki karahani. Kwa hivyo idha mata sayyidu ummi lwaladi, atakapokufa bwana wa mama wa mtoto, fahadithu lbabi, hadithi ya mlango tuliyoisoma, yadullu ala annaha ta'taddu, atakaeda watahiddu arba'ata ashhurin wa ashra kazaujati lhurra, kama mwanamke aliyemuungwana. Sasa hadithi inatuambia hivyo, lakini wanawazuoni wamehitalifiana katika hilo, kumpa hukumu ummul waladi kama mama mtoto. Sawa, kama mama mtoto. Wa ila hadha dhahaba al-a'immati thalatha, wana msimamo maimamu watatu, Maliki, Shafii, Ahmad wa atbaihim wa jamaatin mina salafi, na kundi la salaf. Waqad dhahaba ila ma afadahu alhadithu al-Auza'i. Naam, wanasema wanawazuoni watatu hao tuliowasoma, msimamo wa kwao ummul waladi hakai eda kama mwanamke muungwana, Kama mwanamke muungwana. Lakini kuna madhehebu yanaitwa Daudi Dhahiria na Auzai, hawa wao wanasema tunaichukua hadithi ilivyo, lakini mwanamke ummul walad atakaa eda yake ile ile kama anayokaa mwanamke mtumwa. Tayib, tukiendelea katika babul idda, ni mlango muhimu sana ambao katika majumba mengi haufahamiki, au naweza nikasema pamoja na kwamba suala la ndoa ndiyo maisha yetu ya kila siku, lakini kusema kweli taratibu za ndoa ndani ya majumba yetu zimekuwa hazijulikani. Hazijulikani kwa waume, hazijulikani kwa waolewa, hazijulikani kwa mawalii, na wakati mwingine hazijulikani hata wale wanaosoma hutuba za ndoa. Wanasoma hutuba tu za ndoa kwa sababu siku hizi cheti cha ndoa 40,000, 50,000. Kwa hivyo akitoa 5,000 ya kwenda ofisi ya kadhi kule, 35,000, maisha yanasogea mbele. Siku moja anaweza akaozesha harusi tatu akajiwekea 100,000 mfukoni. Kwa hivyo zile taratibu hasa nguzo za ndoa, sharti za ndoa, eda zinakwishaje, namna gani mwanamke aliyekwisha kuachwa ataolewa na mume mwingine, huyu muozeshaji hafuatilii na hajui. Na katika ndoa ngumu sana kumuozesha mwanamke ambaye aliwahi kuolewa akaachwa, pana tabu sana hapo. Unatakiwa umuulize sana mwanamke aliyeachwa, aliachwa katika hali gani, eda yake imekwishaje? Aghalabia anaweza akakwambia angalia karatasi cha cheti, ameachwa toka mwaka 2020, si ndio? Sasa hivi tuko 22. Unaweza ukaona eda imefanya nini, imemaliza. Lakini kumbe huyu mwanamke, huyo mume aliyemuoa, alimuoa ana ujauzito, na huo ujauzito ulikuwa kaupata kwa mama ntilie. Kwa hivyo alikamatiwa mume akamuoa huyu mke, akakaa naye miezi mitatu minne, kabla hajajifungua na kuzaa, ndoa imemaliza, ndiyo ndoa ya kukamatiana, akaachwa. Baada ya kuachwa, Huyu mwanamke haanzi eda mpaka azae ile mimba yake. Akisha kuzaa mimba yake hajaanza eda. Inawezekana mwanamke huyu ni katika wanawake ambao anapokwisha kujifungua wakati wa kunyonyesha haingii katika hedhi zake. Kwa hivyo haanzi eda mwanamke huyu mpaka amwachishe mtoto wake. Na kumwachisha mtoto ni miaka mingapi? Miaka 2 aghalabia. Ndiyo anamuachisha mtoto, ndiyo anaanza utaratibu wa kuingia katika siku zake. Kwa hivyo inawezekana kaachwa kweli mwaka 2020, lakini mwaka 2022 ndiyo anaanza eda sasa. Kwa hivyo anakuja kuanza eda wakati mtoto kashamuachisha anatembea, kwa sababu mimba hii haimuhusu yule mume. Kwa hivyo eda ya yule mume itakuja kuanza baada ya kumaliza kuzaa kwake na kurudi katika utaratibu wa zile siku zake. Sasa unaweza ukaona imepita miaka mingi, na wakati mwingine kuna wanawake washaolewa na waume wengine wakati hata eda hajamaliza ya mume aliyemwacha. Na kwa maana hiyo akiolewa mtu katika eda, ndoa hii ni batil. Kwa hivyo wanaosoma hutuba na kuzisimamia ndoa wanatakiwa wawe wanawazuoni waliobobea katika ilmu ya fiqhi, wajue taratibu za ndoa. Kwa hivyo haya tunayoyasoma ni mambo ya msingi sana, lakini wakati mwingine ndio unaweza ukawakuta wanadarsa wa masomo ya fiqhi wakawa wachache sana. Kumbe ndio ilmu ambayo kila mmoja wetu alipaswa aifahamu. Mtume katika hadithi muttafaqun alaihi anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Shafahamu, yufaqihuhu fi ddin. Na wakatwambia wanawazuoni, idha ma'tazza dhul ilmi bil ilmi fa ilmu lfiqhi aula bi'tizazi. Ikiwa mtu anataka anawiri na kupambika kwa ilmu, basi ilmu ya kujipamba nayo ni ilmu ya fiqhi, ndiyo ilmu ya dini, ndiyo ilmu ya utaratibu wa maisha yote, ilmu lfiqhi, eh? Umefahamu? Akaendelea kusema fakam tairin yatirun, wako ndege wengi wanaruka, wala kabazi, lakini hawamfiki kozi, eh? Kozi anakwenda mbali sana mpaka aonekani huku dunia. Lakini wakamfaihin yafuhun wala kamiski, yako manukato mengi mazuri, lakini yamekuja na yatakuja, lakini hayafikii daraja ya miski. Miski bado ni manukato bora tu. Na Imamu Shafii akatuambia alilmu ilmani, ilmu kimsingi ni mbili tu. Akasema ilmu lfiqhi liladyani, ilmu ya fiqhi ndiyo ilmu ya kuendesha ibada, wa ilmu tibi lilabdani, na ilmu ya tiba kwa ajili ya mwili ukae sawa ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wama waraa dhalika, ilmu nyingine zisizokuwa hizo anaziita bulghatul majlisi, eh? Ni kama zile porojo za katika baraza, watu wakikaa kuzungumza maskani, wengine wanazungumzia 2015, wengine wanazungumzia 2020, wengine wanazungumzia 2025, hata hawajui kama watafika. Bulghatul majlis, tunafahamiana. Wa an Ruwaifi'i ibni Thabit radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema, la yahillu limri'in mu'minin, Limriin yu'minu billahi, si halali kwa mtu yoyote anayemuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, anayeiamini na siku ya mwisho, an yasqiya ma'ahu, kumwagia maji yake, zar'a ghairihi, shamba la mwenzake, kumwagia maji katika shamba la mtu mwingine. Kwa mfano, kuna mtu ameolewa, ana mimba ya mtu, alafu wewe ukajifanya kwenda kuoa mke ambaye ana mimba ya watu. Au tumepigana vita tukapata mateka, tulipopata mateka ukapewa teka wewe mwanamke, ni halali wale masuria kuwaingilia, sio wale mateka eh? Lakini akiwa na ujauzito si halali kumuingilia mpaka ajifungue ujauzito wake. Lianna man yu'minu billahi wal yaumil akhir la yahillu an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi, kwenda kumiminia maji katika shamba la mwenzake. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wa an Umar radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Umar, fi mra'atil mafqudin, kuhusiana na mwanamke aliyepotelewa na mumewe, taarifa za mumewe hana. Yuko mwalimu mmoja kule kwetu amepotelewa na mumewe, unafika huu mwaka wa 8, na wakati huyo mume anapotea alikuwa na wake kabla wanne, wanawake kama watatu wamekwisha kudai talaka, wameshindwa. Huyo mmoja bado yeye anasubiri, lakini hamjui mumewe yuko wapi. Shafahamu? Subhanallah, kwa kweli anamtesa, kwa sababu huyo peke yake ana watoto naye karibu 6. Na siku hizi hakuna kusaidiwa eh? Hakuna kusaidiwa. Haji baba mdogo, haji bibi wa mpande wa baba, haji babu upande wa baba, haji kaka, haji baba mdogo. Zigo lote mtoto wa kike anahangaika nalo, na kwa uhalisia hata watu wanamuogopa kwenda kumuoa. Kwa sababu gani? Kwenda kutizama watoto 6 si maskhara. Ushafahamu eh? Wale wa kwako mwenyewe hata wakikutukana unasema ah, ndo nifanyeje, ndo wa kwangu mwenyewe. Lakini wa mwenzio akikutukana utakuwa na minongwa kweli, toto lenyewe si langu alafu linanitukana. Umefahamu eh? Sasa anakosa haki yule binti kwa kweli. Sasa mraatul mafqudi, anasema Umar ibn al-Khattabi, tarabbasu 4 sinina, atasubiri miaka 4. 4 sinina, atasubiri miaka 4. Thumma ta'taddu 4 ashhurin, kisha atakaeda miezi 4 wa ashar, ikiwa na maana kwamba aliyekuwa mumewe anachukuliwa amekufa. Mtu mwenye mkewe haipiti miaka 4 ikawa hajarudi kwa mkewe. Kwa hivyo Umar, haya maneno yakitoka kwake, hadithi maukufu hukumu yake anasema mwanamke kama huyu aliyokimbiwa na mumewe ikawa hana taarifa naye, simu hazipatikani, hakuna yoyote anayejua habari zake, kimya tu, huyu mwanamke atasubiri miaka 4. Ikikamilika miaka 4 atakaa eda ya miezi 4 na siku 10, kama kwamba amefiliwa na nani? Na mumewe. Sawa. Akaja sasa akaolewa, baadaye akaja mumewe akarudi, tutatafutana mahakama ya kadhi. Tumefahamiana eh?
Hiyo ni hukumu ya Sayyidina Umar. Kuna maelezo mengi katika hadithi hizi ambazo za mraatul mafqudi kuhusiana hukumu gani ifatwe. Kuna watu waliosema atasubiri kwa miaka 90. Anasubiri kwa miaka 90, aghalabia miaka hiyo kuishi mtu baada ya hapo inakuwa nadra, kwa hivyo itakuwa amekufa. Tukizungumza kusubiri, sio sheria inamzuia mwanamke kwenda mahakamani kusema mimi nimeshindwa. Ushafahamu? Anayo haki ya kwenda mahakamani, kwenda kuiambia mahakama, mimi uwezo wa kuvumilia ushapita, nimekaa miezi 4, nimekaa miezi 10, nimekaa mwaka mmoja, mume wangu simjui aliko. Kwa hivyo naiomba mahakama itengue ndoa yangu kwa sababu mimi siwezi tena kuvumilia. Anayo haki hiyo. Lakini kama ataamua kusubiri, anaruhusiwa kusubiri, ikiwa hii miaka 4, ikiwa zaidi ya hiyo, ili mradi sheria imetoa uwanja huo. Wa anil Mughira ibn Shu'bata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Haya sasa ni maneno ya Mtume, anasema mraatul mafqudi, mwanamke ambaye mumewe hajulikani aliko, mraatuhu, bado ni mke wa huyo mume, hata ya atiyahul bayan, mpaka umjie ubainifu kama mume kafa au huyo mume uko aliko kashaacha. Lakini hata kama atakaa miaka 200 bado atakuwa ni mke wa huyo mume. Ijapokuwa hadithi hii ni dhaifu, lakini hadithi hii bado ina nafasi ya kufanyiwa kazi. Shafahamu? Ina nafasi ya kufanyiwa kazi hata kama mume atakuwa haonekani miaka 50. Kuna akina dada huwa wanauliza kuwauliza walimu wetu kwamba mimi mume wangu kantelekeza huu mwezi wa 6 sasa hivi, mie si nishaachika. Mwanamke haachiki kwa kuto kuingiliwa na mumewe, hata kama watakosa kuingiliana miaka 50, bado talaka haijatoka. Kama ni talaka, ima aitoe mume au mke, kwa kukosa haki ya tendo la ndoa, anayo haki ya kumwambia mumewe niache. Mume akigoma, anayo haki ya kwenda katika vyombo vitakavyompatia haki, lakini si kwa kukosa kuingiliana. Hata kama hawajaingiliana hata mara moja toka ndoa yao ianze, kutokuingiliana hakumaanishi ndoa ndiyo imekatika. Tumefahamiana? Wanaweza wakaoana watu kwa makubaliano kabisa, bibi we, mimi unavyoniona hivi ni kanzu tu na kwenda msikitini, lakini mengine yote unisamehe. Unasemaje? Hakuna tatizo, hata mimi unavyoniona hayo mambo yenyewe nishachoka nayo tena, hali yangu nishakuwa dhoful hali, eh? Nataka stara niwe na mume, na mume akasema nataka stara niwe na mke. Ndoa itaswihi tu, haina tatizo. Sio sharti ya ndoa wanaooana lazima waingiliane, isipokuwa huwezi kuingilia, lazima uoe. Sijui vitu viwili vimefahamika, eh? Tumefahamiana? Sio kila anayeoa lazima aingilie au aingiliwe, lakini huwezi kuingilia kabla hujaoa. Tumefahamiana? Ehe. Watu wengine huahirisha harusi, wakamuuliza bibi harusi, kwani tarehe 27 utakuwaje? Mie tarehe 27 maji mpaka kizingo. Umefahamu eh? Sasa maji mpaka kizingo itabidi tuahirishe. Kwani aliokuambia wewe siku ya kwenda bibi kwa bwana harusi lazima siku hiyo wakutane nani? Tena kuna wale wambea wanaokwenda wale. Umefahamu, hujifanya marefa bila ya nini? Ushafahamu firimbi eh?
Ah, vipi tena huko? Anakwenda kuulizwa mume, vipi huko? Vipi nini, mboni huna adabu? Umefahamu? We habari za mimi na mke wangu nataka uzijue wewe, maana yake nini? Habari ya mimi na mke wangu ni siri ya mimi na mke wangu. Kama kanifurahisha, kanifurahisha mimi. Kama nikikuta tena mpira nyavu zimepigwa mashuti makubwa zimepasuka, ndio ishakula kwangu. Unataka nini? Unataka ukanitangaze huko? Maana ukitoka pale utakwenda kutangaza, manake huyo mke yenyewe nakwambia mtoto katuaibisha yule, watu wa mtaani wote wanajua jamaa kaanza kupigwa. Sasa faida yake ni, umeona eh? Si adabu nzuri, ni siri ibakie kwa mume na mke. Ushafahamu eh? Kama ndio yashapita mambo, ndio yashapita. Basi hapa sasa hivi kawa wako huyo. Pengine imeondoka hiyo sifa. Alikuwa anacheza sana nage wakati yuko Haile Selassie, umefahamu eh? Au alikuwa mabingwa wa malede mtaani, au alikuwa na yale mazoezi ya pamoja. Siku hizi si unajua mazoezi ya pamoja ito wanasafiri watu wanakwenda mpaka bara kwenda kufanya mazoezi. Muogopeni Mungu nyie. Umefahamu eh? Muogopeni Mungu, Mungu anatisha. Hayo maasi mnayafanya makusudi. Watu wanachukua na meli hapa, eti wanakwenda vikundi vikundi vyetu tunakwenda kufanya mazoezi Pemba, siku 5, siku 6, siku 7, wake za watu na waume za watu. Wallahi wallahi, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mazoezi ya ndani huyo mke madogo eh? Hayo mazoezi ya ndani huyo mke madogo. Hivi sasa hivi hatuwasikii wake wakilalamika wanaofanya kazi, akirudi kashachoka saa 9:30, akae jikoni akune nazi apike afanyeje, mwisho inabidi sasa mgao sasa. Mke anakuna nazi, bwana anachagua mchele. Umefahamu? Wenyewe ndio wanakuambia hiyo ndio 50 kwa 50 sasa hivi. Kumbe ajira ya mwanamke ilikuwa ndani inamtosha. Na nataka nikwambieni, unajua hizi ajira zimekuwa sasa hivi mashaka kwa sababu gani? Kwa sababu akina mama wameingia katika ajira. Unaweza ukasema wewe hasa mbaya. Sio mbaya. Akina mama ndio wanaowafanya maisha yamekuwa magumu. Ukiuliza kwa nini, kama hujasoma huwezi kugundua. Lakini familia zote hizi zinaendeshwa na wanaume, utakubaliana na mimi hapo eh? Kwa hivyo kama ingelikuwa wanaume, zile nafasi za akina mama walio serikalini kwa mfano tuseme 30,000, ingelikuwa nafasi zile pia zimechukuliwa na wanaume waliokuwa hawana kazi 30,000, alafu 30,000 hawa wakawaoa, kila mmoja akaoa wanawake wawili au watatu, angelikuwa amepunguza mazingira na shida katika familia nyingi. Lakini mwanamke akipata ajira anatumia yeye kununua dhahabu na kanga zake. Umefahamu eh? Hana familia ya upande wa mume wala hana familia ya upande wa mke, ni yeye na vidani vyake na dhahabu zake na kuchagua dira. Lakini wewe mwanamume ukipata kazi, kwa wakwezo unakuangalia, sio? Kwa wazazi wako unakuangalia, sio? Na watoto wako na ndugu zako unawaangalia. Ina maana kinachotoka kwa mwanamume kinakwenda mbali zaidi kuliko kinachotoka kwa nani? Hilo. Lakini ukisema hivyo utaambiwa we mbinafsi. Lakini huo ndio uhalisia. Kama hujui nenda kasome vizuri, kwa sababu labda nimesema hujanifahamu fahamu vizuri, lakini kafanye ile research, utagundua niliyokuambia yako katika uhalisia wake. Kama hujui. Mimi siku hizi nataka mke anayefanya kazi. Ebo, mtakuja kuchambua wote vichwa vya madagaa. Wa anil Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mra'atul mafqudi, mwanamke ambaye mumewe hajulikani alipo, mraatuhu, ni mke wa huyo mume, hata ya atiaha albayanu, mpaka ajiliwe na ubainifu wa kujulikana mume amekufa au mume kaacha. Sawa eh? Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yabitanna rajulun inda mra'atin, isitokee mwanamume yoyote kulala katika nyumba ya mwanamke ila isipokuwa an yakuna nakihan, Awe huyo mume huyo mke amemuoa huyo mwanamke, au dha mahramin, au huyo atakayebaki naye ndani ya nyumba awe maharimu yake, shangazi yake, mama yake mdogo, mama yake mkubwa, dada yake baba mmoja mama mmoja au baba mmoja, umefahamu eh? Lakini mwanamke na mwanamume wasilale nyumba moja ikiwa hawana umaharim wala hapana baina yao ndoa. Shekhe, kuna zile sumaku zile, kama utakuwa uko wewe na yeye utajihisi wewe unasogea na yeye anasogea, hasa mkikaa katika TV, mara unaharakia nini kwenda kulala eh? Umefahamu hayo maumbile? Nikuambie basi, Mwenyezi Mungu alipomuumba mama yetu baba yetu Adam, Adam alijiona mpweke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia mama yetu Hawa. Riwaya zilizo nyingi zinatuambia ameumbwa kutokana na ubavu. Sasa wakati wa kutolewa huo ubavu, maana yake Nabii Allahi Adam alifanyiwa operation. Ili ufanyiwe operation usihisi maumivu, ni lazima kupatikane sindano ya kupoteza maumivu eh? Kama wataalamu wanajisifu hilo, basi wameiga kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati akimfanyia operation Nabii Allahi Adam kuchukua ule mfupa. Adam akajihisi kama kalala, kama anaota, kama hayupo, mpaka pakatolewa ubavu, akarekebishwa mazingira. Baada ya hapo akamkuta mama yetu Hawa amewekwa katika kiti, mtoto wa watu, masha Allah. Mzee Adamu alipopata fahamu tu, kama kaambiwa ndio mzigo wako, wanakwenda kuvamia. Si unajua mwanamme hajiwezi, wa khuliqa linsanu dhaifa, shafahamu eh? Akaambiwa bwana mkubwa, subiri. Haya, ukenda ukaangalia katika Qisasul Anbiya ya Imamu Ibn Kathir unayakuta. Akaambiwa subiri mzee, huyu bibi atakuwa wako, lakini ukiozeshwa, na hutaozeshwa bure, lazima utoe mahari huyu. Hayo mahari yake ya Rabbi. Akaambiwa utamswalia mtume atakayekuja akhiru zaman, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, utamswalia mara 10. Umefahamu? Kwa hivyo mahari ya mama yetu ni Mtume Muhammad, kutakiwa rehma eh? Kutakiwa rehma Mtume Muhammad. Allahu akbar! Wamenufaika watu kabla Nabii Muhammad hajazaliwa eh? Wakati Nabii Adam amefanya yale makosa hajaja duniani, inasemekana alimuomba Mola wake na kuomba, ya Rabbi unisameh kwa baraka za mtume atakayekuja akhiri zamani Muhammad. Anaulizwa ulimjuaje? Anasema niliponyanyua kichwa changu kiangalia katika arshi nikakuta maktub la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nikajua huyu ni kipenzi chako. Akapata msamaha Nabii Adam pia. Shafahamu, kule ameoa kupitia Nabii Muhammad, hapa anapata msamaha kupitia Nabii eh? Wanakuja Mayahudi na wao, pamoja na kwamba baada ya kuja kwake hawakumtambua, lakini huko wakanu yastaftihuna, sio walikuwa wanataka nusura mbele za Mwenyezi Mungu, wakimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tupe ushindi kwa baraka za Mtume Muhammad. Umefahamu eh? Huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Narju shafaata min Muhammad lau kunna nartakibu almuharram, tunataraji kwa Mwenyezi Mungu atampa nafasi Mtume Muhammad atuombee siku ya Kiyama, atatuombea Mtume Muhammad. Tujitahidi eh? Kwa hivyo Mtume anatuambia asije akakaa faragha mwanamume inda mraatin, mbele ya mwanamke, illa an yakuna nakihan, isipokuwa awe huyo mke amemuoa, au dha mahramin, au mwanamke ambaye hawezi kuoana naye eh?
Ndio abaki naye ndani ya nyumba. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahramin, isipokuwa awepo na dhu mahramin. Sasa mtihani uko katika nyumba za kupanga, eh? Mume wa mke huyu anakwenda kazini na mke wa mume huyu anakwenda kazini. Mke huyu wa mume huyu anafanya kazi hospitali nurse, analala huko huko. Mume wa huyu bibi huyu huku yeye ni polisi, zamu yake leo itabidi yuko lindo usiku. Yuko mume, mumewe hayupo, na yuko mke, mumewe. Balaa hilo sasa, nyumba ya kupanga we. Haya, tunakwenda eh? Tayib. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya bwana mtume qal fi sabaya Autas, kuhusu mateka waliotekwa katika vita vya Autas. Mtume aliwaambia maswahaba zake, la tuta uhamilun, katika hao mateka asiingiliwe mwanamke aliye na ujauzito. Ushafahamu eh? Ndio ile kumwagilia maji katika shamba la mtu mwingine eh? Kwa hivyo la tutau hamilun, haingiliwi mwanamke mwenye mimba hata tadhaa, mpaka azae mimba yake. Wala ghairu dhati hamlin, wala mwanamke asiyekuwa na mimba asiingiliwe hata tahidha haidhatan, mpaka kwanza apate haidhi moja, inaitwa istibrai eh? Kuweza kumtakasa. Aghalabia mwanamke akiingia katika siku zake, aghalabia huwa hana mimba eh? Inatokea kuwa mwanamke mwingine kupata ujauzito alafu bado akawa anaingia katika siku zake, lakini huyo kitaratibu anakuwa anaumwa eh? Ushafahamu, aliye na ujauzito alafu akawa anaingia katika siku zake anakuwa ni mgonjwa, si mzima, lakini mimba inaweza ikakua na akafika kuzaliwa. Na zamani majina ya fumbo, na mtoto huyo alikuwa anaitwa Mwamvua. Mshafahamu? Kwa sababu siku zote mama yake mvua ilikuwa inanyesha, wanamwita Mwamvua. Mimi nimekaa na watu wa zamani kidogo, eti tumefahamiana eh? Tayib. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anatuambia alwaladu lilfirash, ifahamike mtoto siku zote anahusika na mume. Mtoto anahusika na mume. Walilahir, kama kuna mtu alikwenda kuiba, lahul hajar, lake yeye jiwe apigwe mawe, lakini mtoto anakuwa ni mtoto wa huyo mwenye kuhusika na ndoa eh? Hii hadithi ukamilifu wake majaa fi sahihain anna Sa'd ibn Abi Waqas, Sa'd ibn Abi Waqas wa Abd ibn Zam'ata, na bwana mmoja anaitwa Abd ibn Zam'a, ikhtasama ila nabii, walikwenda kushtakiana kwa bwana mtume fi ghulamin, kuhusu mtumwa fulani, mtoto kijana. Faqala Sa'du, Saadi akasema ya Rasulallah, hadha ibnu akhi Utuba, huyu ni mtoto wa ndugu yangu Utuba. Ahida ilayya, ameniambia annahu binahu, kwamba huyu ni mwanawe. Shafahamu eh? Huyo Utuba itakuwa alifanya ehehe eh? Umefahamu? Wandhur ila shabahihi, muangalie alivyofanana na Utuba huyu eh? Wakala Abdu ibn Zum'a, na Abdu ibn Zum'a na yeye akasema hadha akhi ya Rasulallah, huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Ulida ala firashi abi, amezaliwa katika kitanda cha baba yangu. Min walidatihi, kutokana na mjakazi wake alimfanya suria, ndio aliyozaa naye. Fanadhara Rasulullahi, Mtume salama akamwangalia yule mtoto, faraa shabahan bayinan biutuba, akaona mtoto amefanana zaidi na Utuba. Faqala huwa laka ya Abda bni Zuma, huyu ni mtoto wako.
Ndugu yako. Alwaladu lilfirash, mtoto siku zote anapatikana kwa ndoa. Walilahir alhajar, mwenda ovyo lake jiwe. Kwa hivyo huyu bwana inaelekea kwamba alikwenda kuiba kwa mtumwa wa mtu, eh? Ushafahamu, mwenye mtumwa wake mwenyewe alimfanya suria, yeye na yeye akajifanya kupenya. Kwa hivyo akasema hata nikifa mie, lakini mule muna kitu changu. Walipokwenda kushtakiana kwa Mtume akasema mwenye kitanda chake ndio mwenye mtoto wake, eh? Shamaliza, eh? Insha Allah, basi tutafika hapo na kwa wakati muafaka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu. Tunarudia kusema kwamba haya masomo haya ndiyo masomo muhimu katika maisha yetu. Unaweza ukaona darsa za tafsiri za Qur'ani watu wamejaa sana, lakini tafsiri za Qur'ani ndimo munamopatikana hukumu, lakini uchambuzi wa hizo hukumu na namna gani tunaweza kuzifanyia kazi ni lazima tuende katika vitabu vya fiqh, kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi kutoa istimbatu ya hukumu kutoka katika aya au kutoka katika hadithi, lakini wanawazuoni waliopita wao waliweza kufanya istimbatu kutokana na aya, sababu nuzuli, ilishuka mahala gani, ilishuka kwa mazingira gani, ilishuka hasa kwa ajili ya nani, aya fulani na aya fulani zinahukumiwa zote kwa namna gani, zinafanana katika kuja kwake, lakini tunazitumiaje zote au tunaitumia moja kwa wakati gani? Ni wanawazuoni Mwenyezi Mungu aliwaleta kutuchanganulia hilo. Sasa kule katika vitabu vya fiqhi, kama ingelikuwa pilau au biriani imeshatiwa katika sinia, juisi ishawekwa, sisi tunanawishwa tu maji ya kunawa tule. Lakini katika Qur'ani kuweza kuistimbati hukumu kutoka katika aya si jambo jepesi. Unaweza ukaiona aya hii hukumu iwe hivi, lakini ukamuona mwana wazuoni huko amesema maneno unayaona kabisa kama yanapingana na ile aya, na wewe kwa kutokujua unaweza ukadhani shekhe kaikataa aya. Unaweza ukamuona shekhe ameiacha hadithi. Hadithi inaweza ikawa sahihi, unaweza mboni hii hadithi kaiacha alafu kaizungumza hadithi hii? Basi uelewe kutokana na hadithi aliyoizungumza iko na hadithi nyingine, kiko na kigezo kingine, ndio akaweza kupata hukumu katika jambo fulani. Sasa vitabu vya fiqhi kwa kweli wanawazuoni Mwenyezi Mungu awalipe thawabu kwa kazi waliofanya kwa ajili yetu. Tena tuwaombee sana dua, tusiwe na chuki nao tukawadharau wanawazuoni wetu hawa waliopita nyuma yetu na watakaokuja, lazima tuwape hadhi na heshima, kwa sababu watu wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi kubwa sana. Radhiyallahu anhum wa rahmatullahi alayhim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'in. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.